Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unafurahi kuwepo nyumbani kwa Bwana, paza haleluya. Kama unafurahi kuwepo nyumbani kwa Bwana, paza tena haleluya. Naomba niwapongeze wote kwa kuhudhuria ibada asubuhi ya leo. Leo ni Jumapili yetu maalum ambayo tumekuja kumchochea Mungu anayeepusha watu. Naomba nafundisha somo asubuhi ya leo, kumfahamu Mungu anayeepusha. Mwambie jirani yako, kumfahamu Mungu anayeepusha. Mwambie tena jirani, kumfahamu Mungu anayeepusha. Na mwezi wa 12 hapa The Covenant Place ni mwezi wetu wa kusherekea. Mwezi wangu ambao ninakumbuka alichonifanyia, kwa hiyo ninasherekea. Mungu ametufanyia mengi, na njia rahisi ya kusherekea ni kukumbuka. Huwezi ukamsherekea Mungu ambaye hukumbuke alichokufanyia. So unatakiwa kukumbuka, na ndio maana tumesikia shuhuda asubuhi ya leo, wasema nilikuja hapa na fimbo, miguu yangu ilikuwa inauma, lakini nilipokuja hapa na kuombewa, sasa naweza kutembea. Nini kimetokea? Amekumbuka. Mwingine anasema kwamba haikuwa rahisi mwaka huu, jana nimetimiza mwaka mwingine, haikuwa rahisi. Na kwa watu ambao wanathamini maisha, utagundua kwamba kuishi siku moja sio gharama ndogo. Yaani kulala na kuamka asubuhi sio kazi rahisi. So kama umeamka na umeona mwaka mwingine wa kuishi, Mungu amekupatia hiyo fursa ya kuishi. Life is a gift, it's not a right. Life is a gift. Maisha ni zawadi, sio haki. It's a gift. So ili uweze kusherekea, uweze kumsherekea Mungu, inakupasa ukumbuke. Mwambie jirani yako, ili uweze kumsherekea Mungu inakupasa ukumbuke. Mwambie jirani, ili uweze kumsherekea Mungu lazima ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka aliyokutendea. Na usipokumbuka alichokutendea, hutaweza kumsherekea Mungu kwa aliyokutendea. You must remember what God has done to you. Januari mpaka Disemba sio siku 12, ni miezi 12. Bwana Yesu asifiwe. Ni almost siku 300 na tumekwisha kata almost siku 330. Siku 300. It takes God to be alive. Anahitajika Mungu kuwa hai. Mungu ametulinda. Mwambie tena jirani yako, Mungu ametulinda. So unapaswa kukumbuka. Watu wasiokumbuka hawawezi wakasherekea. You must remember to thank. You must remind yourself to thank. Yeremia anasema kwenye Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21, anasema kwamba mstari wa 20 ukianza, anasema kwamba nafsi yangu, mstari wa 20 ukianza, anasema nafsi yangu ikali yakiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Kuna mambo ukiyakumbuka yatakunyong'onyesha, lakini kuna mambo ukiyakumbuka yatakufurahisha. Mwambie jirani yako, kuna mambo ukiyakumbuka yatakunyong'onyesha, lakini kuna mambo ukiyakumbuka yatakufurahisha. Mwambie jirani, ningalikuwa wewe ningekumbuka yanayofurahisha. Ningalikuwa wewe, mimi ningalikuwa wewe, ningeamua kukumbuka yanayofurahisha. Kwa nini? Kwa sababu hata kama kuna mabaya mangapi, yako pia mazuri. Hata kama umeteseka kiasi gani, kuna wakati ulifurahia. Kumbuka zaidi yale yaliyokufanya ufurahie na yapotezee. Mwambie jirani, kupotezea yaliyokuumiza. Mwambie jirani, potezea yaliyokuumiza. Mwambie jirani, kumbuka aliyokutendea yanayofurahisha. Na mstari wa 21 anasema, najikumbusha neno hili Kwa hiyo nina matumaini. There are things once you remember, unapata matumaini. Na nimegundua chochote ambacho Mungu anakufanyia, anakufanyia kwa ajili ya kesho. Anataka ukumbuke baadaye. Chochote ambacho Mungu anakutendea ni msingi wako kwa ajili ya ushindi wako wa kesho. Mtu fulani asubuhi ya leo, Mungu akutendee jambo katika jina la Yesu Kristo. Na hebu kukumbuka ni nini na kusherehekea ni nini? Kukumbuka ni kufikiria kwa kina yale ambayo yamewahi kutokea. Kukumbuka maana yake ni kufikiria au kuwazia, casting your mind back, kufikiria mambo ya nyuma, yale ambayo umetendewa. That is remembering. That is remind yourself. Kukumbuka na kujikumbusha manake ni hatua ya maksudi. Kujikumbusha ni hatua ya maksudi ya mtu kuamua kufikiria yale ambayo yamewahi kutokea kwa lengo fulani. Najikumbusha maana yake unachukua hatua za maksudi za kufikiria ulikotokea kwa lengo la kushukuru au kwa lengo la kuthamini. So maandiko yanaposema anajikumbusha neno hili, anachomaanisha ni kwamba ameamua kuchukua hatua ya maksudi ya kuwaza na kufikiria alikotokea, kilichotendeka. Kuna mambo ukiyafikiria utapata umana wake. Unajua kwa nini hujaona umuhimu wa vitu? Ni kwa sababu you have never given a thought. Hujakipatia wazo. Kuna jambo ukilipatia wazo, lazima utapata sababu ya kushukuru. God has helped you. He has helped me. Mungu amekusaidia na Mungu amenisaidia. Now, kusherehekea ni nini? Kusherehekea ni tendo la kufurahia jambo fulani, kulifurahia jambo ambalo limetokea. Kusherehekea ni tendo la kufurahia jambo lililotokea. Is an act of appreciating, act of acknowledging. Ni tendo la kutambua, kuthamini kitu ambacho kimetendeka. So mwezi wa 12 tunakumbuka, tunachukua hatua ya kukumbuka, tunajikumbusha, then we celebrate. Now, sherehe au kusherekea ni matokeo ya kuwa na kitu kinachokufurahisha. So ukitaka kusherekea, tafuta vitu vilivyokufurahisha, tafuta mambo yaliyokufurahisha. Now, nini ambacho tunapaswa kukisherekea? Nini ambacho tunapaswa kukisherekea? Na tunapaswa kumsherekea Mungu aliyetuepusha na mambo mengi. Na ndio maana nataka tumfahamu huyu Mungu anayeepusha ili tupate kumsherekea. Huyu Mungu tunayemtumikia anafanya kazi kulingana na tunavyomfahamu na kulingana na tunavyomsherekea. Our God works in accordance of your understanding. Mungu wetu anafanya kazi kulingana na unavyomfahamu, kulingana na unavyomjua. Kwenye kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 3, Kutoka 6 mstari wa 3 anasema kwamba nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. So kumbe Mungu ana majina mengi ambayo unapaswa kumjua kwayo. Kiwango chako cha ufahamu kwa Mungu kinaamua kiwango chako cha matendo kwa Mungu. Anasema mimi nalimtokea. Na ukisoma tafsiri ya King James, anasema mimi nalimtokea. Anasema I appeared unto Abraham, unto Isaac, unto Jacob by my name the Almighty. Now neno the Almighty manake El Shaddai. Anasema nalimtokea kwake kama El Shaddai au Adonai. Anasema lakini kwa jina langu Jehova, mimi sikuwahi kujitambulisha hivyo kwa Ibrahim, kwa Isaka wala kwa Yakobo. Na angalia mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Anasema verse 4, anasema and I have also established my covenant with them to give them the land of Canaan, the land of their pilgrimage, wherein they were strangers. Anasema kwamba ninakuja kwako na nilikuja kwao kama El Shaddai, lakini mimi pia ni Jehova. Jehova maana ni Bwana wa vita. Neno Jehova ni neno ambalo, jina ambalo liko very compound. Jehova pia ni Bwana wa vita, ndio maana anaitwa Jehova Sebaoth. Ni Mungu anayeweza kupigana. Na nasema nini asubuhi ya leo? Mungu usiyemfahamu hawezi akajidhihirisha kwako. Mungu anajidhihirisha kwako kulingana na unavyomfahamu. Mungu hafanyi kazi na wewe kama hujamfahamu. Hafanyi kazi wala atendi na wewe kwa kubahatisha bahatisha. Anafanya kazi kwa wewe vile unavyomfahamu. Now, huyu Mungu Jehova anayeepusha watu ndiye tunayetaka kumfahamu asubuhi ya leo ili tupate kumsherehekea nao. Ufahamu ni muhimu kwa sababu ndio unaoamua what you do to God. Ufahamu wako ndio unaoamua your celebration. Ufahamu wako ndio unaoamua utakavyomsherehekea. Mungu usiyemfahamu huwezi ukamsherehekea vizuri. The God you don't know, you cannot worship him well. Asema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Wokovu watoka kwa Wayahudi, tunaabudu tunachokijua. So kumbe unaweza ukamwabudu Mungu usiyemjua. Unaweza ukamtumikia Mungu usiyemjua. Asema sisi tunaabudu tukijuacho, tunakiabudu tunachokifahamu. Sisi tunaabudu so unapaswa kumfahamu Mungu huyu tunayepaswa kumsherehekea, Mungu anayeepusha. Sema Mungu anayeepusha. Sema tena Mungu anayeepusha. Nataka nimfahamu leo. Na Paulo alipokaa sema, Baba, kwa jina la Yesu, jifunue kwangu leo kama Mungu epushaye, ili niweze kukusherehekea.
Epushaye, ili niweze kusherekea.
Jifunue kwangu leo kama Mungu epushaye, ili nipate kukusherekea katika jina la Yesu.
Jifunue kwangu leo kama Mungu epushaye, ili nipate kusherekea kwa jina la Yesu.
Na ninapokufahamu siku ya leo, nitaepushwa na nitasherekea katika jina la Yesu Kristo.
Ninapokufahamu siku ya leo, nitaepushwa na nitasherekea katika jina la Yesu.
Mungu wetu, naomba tufahamu yafuatayo asubuhi ya leo. Cha kwanza, naomba tufahamu kwamba Mungu wetu huepusha watu wake. Our God exempts his people. Mungu wetu huwa anawaepushaga watu wake. Ni Mungu wa kuepusha. Mungu wetu hana mpango wa kuwachanganya watu wake kwenye kapu moja na mataifa. Hana mpango. Mungu ana mpango watu wake wawe watu wake na watu wa mataifa wawe watu wa mataifa. God is so willing to exempt his people. Anataka awatofautishe watu wake. Anataka awaepushe na awabague watu wake. Kwa kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 na kusoma kuanzia mstari wa 17. Anasema nao watakuwa watu wangu, asema Bwana. Anasema katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Asema ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua, nanyi mtaona tofauti, nanyi mtagundua tofauti iliyopo. Mungu hana mpango wa kuwachanganya watu wote duniani kwenye kapu moja. No. Anayo nia na anao mpango wa kuwatofautisha watu wake. Angalia, anasema nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati yake yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. God is so eager to differentiate his people among the Gentiles. Ana lengo la kuwatofautisha watu wake kati ya mataifa. Ninakuombea asubuhi ya leo, mwezi wa 12 utatofautishwa. Nasema hautaangukia kwenye majanga yanayoangamiza wengine katika jina la Yesu. Sema nitatofautishwa. Sema tena nitatofautishwa. Mungu hana mpango wa kuwachanganya watu wake kwenye safu moja. Mungu hataki upitie yale ambayo wengine wanayoyapitia. Anataka habari yako iwe tofauti. Kwenye Zaburi 91 7 na mstari wa 8 na kisha mstari wa 10. Zaburi sura 91 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8 na then mstari wa 10. Zaburi ya 91 tafadhali. Asema na mstari wa 7 maandiko anasema ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana ubavu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema ijapo watu 1000, watu wangapi? Na hesabu watu 1000, 1 2 3 900, 999, 1000, sawa? Anasema ingawa watu 1000 waanguka ubavuni pako, na 10,000 ubavu, mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Sema hutanikaribia mimi. Asema sema kwamba hata kama watu wataanguka upande wangu wa kulia na upande wa kushoto, mabaya hayatanikaribia mimi.
Na upande wa kushoto, mabaya hatanikaribia
Maandiko yanasema hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa 8, angalia tafadhali verse 8. Angalia, anasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa macho yako utatazama na kuona. Na angalia mstari wa 10 tafadhali, verse 10. Angalia, anasema mabaya hayatakupata wewe. Mtu anasema mabaya hayata nipata mimi.
mimi,
Sema tena, wala tauni haitakaribia hema yangu.
wala tauni haitakaribia hema yangu.
Na maandiko yanatuonyesha wazi kwamba haijalishi kuna mabaya mangapi yanapaswa kutokea mwezi wa 12, maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe. Sema habari yangu ni tofauti. Sema my case is different.
My case is different.
Sema tena swala langu ni tofauti.
Swala langu ni tofauti.
Kinachowatesa wengine hakiruhusiwi kunitesa mimi, maana mimi ni wa tofauti, habari yangu ni tofauti.
Kinachowatesa hakiruhusiwi kunitesa, maana mimi ni wa tofauti, habari yangu ni tofauti.
Maana yake nini wapendwa? Maana yake ni kwamba hata kama kinachotokea kimetokea kwa watu wako wa karibu au kwa watu wako wa jirani, beba akili ya kutofautishwa. Swala lako ni tofauti. So tunaye Mungu anayeepusha watu wake. Lakini namba mbili, beba ufahamu ya kwamba swala lako wewe ni tofauti. Haijalishi kinachotokea, habari yako ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Now Mungu anataka ujione tofauti na wengine.
Anataka ujione tofauti na wengine. Ndio maana maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe. Ninakuombea siku ya leo, haijalishi kinachopata watu mtaani kwako, akitakupata wewe katika jina la Yesu. Na nini cha kufahamu? Namba 3, kuepushwa ni mapenzi ya Mungu. Kuepusha, exemption is the will of God for you. Kuepushwa na mabaya, kuepushwa na mateso, kuepushwa na mambo yanayolikumba kabila lenu, kuepushwa na vitu vinavyokumba mtaa wenu, kuepushwa na mambo yanayotokea kwenye chuo chenu, ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Sema, kuepushwa ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Kuepushwa mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Maanake nini my friend? Maanake ni kwamba kuepushwa sio jambo la bahati nasibu, wala sio jambo linalotokea tu kwamba ilitokea ajali alafu mimi peke yangu nikapona. Then nini kilitokea? Nafikiri tu nilipata tu bahati. Nafikiri siku yangu haikufika. No, sio kwamba siku yako haikufika. Hapana. Mungu ana ajenda ya kukuepusha na mambo yanayoendelea. Ukiona kwamba kinachotokea kwenye jamii ulio nayo, kwenye locality ulio nayo, akijatokea kwako, ni kwa sababu Mungu anayo ajenda ya kukutofautisha. Mungu anayo ajenda ya kukulinda. Mungu anayo ajenda ya kukuepusha na mabaya yote. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mwezi wa 12 ninaepushwa na mabaya yote.
Kwa jina la Yesu, mwezi wa 12 ninaepusha na mabaya yote.
Maana kuepushwa ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu. Na kuepushwa ni mapenzi ya Mungu, wala sio bahati nasibu. Kwenye ufalme wa Mungu nothing happens by chance. Nothing happens by chance. Hakuna kinachotokea kwa bahati bahati. Hakuna kinachotokea kwa ndondokea. Kila kinachotokea kinatokea kwa makusudi. Na ndio maana Mungu analo kusudi la kukuepusha majira haya. Maana nini my friend? Maana ni kwamba ni mapenzi ya Mungu pia kwamba, na pia ni ratiba ya kiungu sisi kuepushwa, kwamba inapotokea mabaya sisi tuepushe. Maana ni kwamba kuepushwa ni haki yako. Kwa hiyo una haki ya kudai kuepushwa, kwamba Baba, naposafiri mabaya yatanipata mimi. Una haki ya kudai. Isipotokea una haki ya kudai. Sema kuepushwa kiungu ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Kuepushwa kiungu ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Sema tena, kuepushwa kiungu ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Kuepushwa kiungu ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu.
Na pindi isipotokea, nina haki ya kuyadai.
Na pili isipotokea, nina haki ya kuyadai.
Nina haki ya kudai.
Nina haki ya kudai.
Maana nini my friend? Maana ni kwamba inawezekana kwenye familia yako watu wanapataga mabaya Disemba. Watu wanapataga mabaya kwenye miezi ya mwisho wa mwaka, lakini kwa habari yako wewe hali inatakiwa kuwa tofauti. Kwenye Mathayo sura 20 mstari wa 26, Yesu aliongea neno la kuepusha, la utofauti. Anasema kwamba kwenye wafalme wa dunia people exalt authority. Anasema lakini haitakuwa hivyo kwenu. Haitakuwa hivyo kwenu. Kwenye mwezi wa 12 lazima mtu azikwe, lakini majira haya haitakuwa hivyo kwenu. Kwenye mtaa fulani watu hawafanikiwi, lakini haitakuwa hivyo kwenu, kwamba kwenye mtaa ule ule wewe utafanikiwa. Wanasema kwamba kwenye kitivo fulani cha chuo kikuu watu hawako serious, lakini haitakuwa hivyo kwako, maana kwa habari yako swala lako ni tofauti. Maandiko yanasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bonde ambalo wengine wanakufa, wengine wanaangamia, asema lakini mimi sitogopa mabaya, maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Asema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Asema nakipaka kichwa changu mafuta na kikombe changu kinafurika. Asema hakika wema na fadhili Nifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana. Maanake ni kwamba haijalishi bonde la uvuli wa mauti, you are destined to be exempted. Umekusudiwa kuepushwa. Sema kuepushwa ni haki yangu na nina haki ya kuidai.
Epushwa ni haki yangu na haki ya kudai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwezi wa 12 kuna mambo huwa yanatokeaga kwenye mitaa yenu, kwenye mtaa wako, kwenye vyumba vyenu, lakini kwako haitakuwa hivyo mwaka huu.
Amen.
Sema lakini kwangu haitakuwa hivyo.
Lakini kwangu haitakuwa hivyo.
Sema tena, lakini kwangu haitakuwa hivyo.
Kwangu haitakuwa.
Na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, angalia andiko. God has a plan to exempt your life. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Angalia Petro wa kwanza tafadhali. Naam, asema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Now, neno ili andiko limeanza na bali. Bali maana yake ni but. But ye are a chosen generation. Now, mtu anaposema but, maana yake ni kwamba kuna maneno alikuwa anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna watu watano au kuna makundi mawili. So anaeleza. Anasema ninyi kundi ninyi mmelaaniwa. Hamna maana, hamtafanikiwa, mtahangaika kwenye maisha, lakini ninyi. Maana yake ni kwamba neno but is a word of differentiating. Anajaribu kudifferentiate, anajaribu kutofautisha, anajaribu kuleta tofauti kwamba but ye are a chosen generation. Maana yake ni kwamba watu wengine wote wanastahili kupata wanayoyapata, lakini ninyi ni uzao mteule. Watu wengine wote wanastahili kupata kuhangaika wanachokihangaikia, lakini ninyi hamtazaa kwa taabu, maana ninyi ni uzao wake aliye Mwenyezi. Hamtazaa kwa taabu wala hamtafanikiwa kwa shida. Wengine wanatakiwa watoke jasho, wahangaike ili wapate matokeo, lakini kwenu ninyi haitakuwa hivyo. Kwenu ninyi itakuwa ni tofauti, bali kwenu ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Na maandiko yanaposema ukuhani wa kifalme, maana yake ni kwamba wewe ni watu wawili ndani ya mtu mmoja. Maana yake ni kwamba wewe ni kuhani na wewe ni mfalme. Aya. Wewe ni kuhani na wewe ni mfalme. Maana yake ni kwamba you can be atamandoska pandarakaya. You can be a priest in the church and a king in the office. Unaweza makamuska pandias. Sikiliza my friend. Na tunapozungumzia wewe ni ukuhani wa kifalme, hatuna maana mapadre kwamba padre anakuwa padre tu anakaa parokiani au kwenye kigango. No. Wewe ni kuhani na tena wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Kuongea na watu jana hapa, mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Achaga hizi story kwamba msichanganye dini na siasa. Waambie sisi ni makuhani na wafalme. Sijasikia amen ya watu fulani ambao wananielewa asubuhi ya leo. Waambie mimi ni mfalme, pia mimi ni kuhani. I can function in the temple, also I can function in the office. Mimi nina uwezo wa kumtumikia Mungu madhabahuni, lakini pia ukinipatia nchi niongoze naweza. No. Kipindi cha kudanganywa kwamba sisi tuwaimbie mapambio, sisi tuna tukawatungia wimbo wakati wanaapishwa umeisha. Kipindi hiki tutatunga wimbo na tutaapishwa pia. Tutawaombea na tutachukua fomu. Tutawaombea na tutagombea. Aya. Mwambie jirani yako, ombea na gombea. Mwambie jirani, ombea na gombea.
Wewe ni kuhani na wewe ni mfalme.
Wewe ni kuhani,
Wewe ni kuhani na wewe ni mfalme.
wewe ni kuhani, wewe ni mfalme.
Kipindi ambacho eti wao wanafanya kampeni, sisi tuwe kazi yako shakatakata shakatakata, alafu baadaye watuongoze. Hapana, tunafanya shakatakata na kesho tutaenda kuchukua fomu na tutagombea.
Haleluya.
Hapana. Na wana kalugha fulani hivi kama msichanganye siasa, nyie ombeni, nyie ombeni. Kipindi cha uchaguzi utaona kanisani. No. Hapana. Sasa hivi utakuja tutakuombea, alafu tutakutana wapi? Kwenye chumba cha kuchukua fomu. Mpendo nao umekuja kumbe niambie ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema but ye are a chosen generation. Hivi unajua kwamba taifa hili liko hivi lilivyo kwa sababu watoto wa Mungu hawajaamka. Hivi unajua maana ya chosen generation? Uzao mteule. Maana yake ni kwamba ni uzao ambao umepimwa, umeangaliwa, umejaribiwa na umegundulika kwamba ni uzao usio na mawaa. Asema nichagulie watu vijana, vijana wa kifalme, watu wasio na mawaa na watu wenye akili na ufahamu. Tulipozaliwa mara ya pili, ufahamu wetu sisi ni ule wa Yesu Kristo. Asema watu wakashangaa at his answers and at his understanding. Walishangaa majibu yake na akili zake. So akili ile ambayo ilikuwa ndani ya Yesu ndiyo iko ndani yetu. Maandiko yanasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunanenda, na katika yeye tunapata uzima. Maana ni yeye ndiye afanyaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, ili tupate kutimiza kusudi lake jema. Kama Kristo anafanya kazi yako, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema but, sema bali mimi ni uzao mteule.
Bali mimi ni uzao mteule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hili neno ukalipigie mstari. Hii kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni uzao mteule. Neno lile bali kuna linaeleza mambo mengi, kwamba ninachokiongea hapa sicho nilichokiongea huko nyuma. Kwamba kuna kundi nilikuwa nalizungumzia. Hilo kundi likipata majanga ya mtaa it's just okay, kwa sababu hawajaamua kunitambua mimi kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hawa watu wakilogwa sio mbaya, wakipata ajali it's just okay. Do you know kwamba Mungu hapotezi kitu? Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kuumba dunia nyingine wakati wowote ule. God can create another world anytime he wants. Kwa sababu ndio maana maandiko yanasema Mungu wetu adanganya, asemi au hana uwezo wa kusema uongo, kwa sababu and he carries a very great virtues. Ana uwezo wa kuzungumza anachotaka kitokee. Mungu ana uwezo wa kumwita hapa Elisifa, njoo. Elisifa, kuanzia sasa wewe ni mweusi. Na dakika mbili anageuka anakuwa mweusi. Huyu dada ambaye ni mweupe hapa. Mungu ana uwezo wa kuzungumza na anachozungumza kikatokea. So anaposema bali wewe ni uzao mteule, ndivyo ulivyo. Anaposema bali wewe ni ukuhani wa kifalme, ndivyo ulivyo. Why? Mungu wetu anasema anachokifanya na anafanya anachokisema. Asema Mungu wangu, ninakuamini, ninakuamini kila unachokisema. You are the talkable and you are the doable. Yaani unasema na unafanya, unasema na unafanya. So kama anasema bali wewe ni ukuhani wa kifalme, hivyo ndivyo ulivyo, na hivyo ndivyo tulivyo, na hivyo ndivyo tulivyo. Haijalishi watu gani hawatapenda, hivyo ndivyo tulivyo, na hivyo ndivyo tutakavyokuwa. Habari yetu ni tofauti katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na inapofika swala lako, Mungu anajua kuwa kuna utofauti, yani wewe haupo sawa na watu wengine. Nafahamu kabisa kuwa unaweza ukawa umetokea mkoa fulani, lakini you are very Different from the people of your tribe. Very different. Never make a mistake kwamba watu wote wanaotokea Bukoba ni Wahaya. Na wala usifanye makosa kwamba kila Mwafrika anatokea Afrika. Never. Usifanyage makosa kudhani kwamba kila anatokea Mbeya, mtoka Mbeya au kutoka Mnyakyusa. Si kweli. Si kweli. Kuna Mayahudi ametokea Mbeya. Sawa eh? Kuna Mayahudi ametokea Kigoma. Kila mtu aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni Myahudi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu amekuwa ni Myahudi wa kiroho. Amekuwa ni mtu aliyekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo huyo mtu ni Myahudi wa kiroho. So kama umezaliwa kwa roho, wewe ni mtu tofauti kabisa. Wewe ni mtu tofauti kabisa. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu tofauti, kwa habari yangu ni tofauti.
Mimi ni mtu tofauti. Kwa habari yangu ni tofauti.
Nitaishi maisha tofauti, maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu Kristo.
Nitaishi maisha tofauti. Maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Sema tena, maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu Kristo.
Maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Sema tena, maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Maana mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Now, nini maana ya kuepushwa? What is the meaning of exemption? Kuepusha maana yake nini? Kuepusha na tutakuonyesha kuepusha maana yake, na then nitakuonyesha maeneo ambayo Mungu anatuepusha nayo. Kuepushwa maana yake nini? Namba moja, kuepushwa maana yake ni kutenganishwa na yale wengine wanayoyapata au wanayoyapitia. Kutenganishwa, yani kutokuwa sehemu ya yale yanayowatesa wengine. Yani wanachokipata wengine ambacho ni kawaida kwao, wewe unatenganishwa nayo. Kitabu cha Ayubu 5:19, yale ambayo yanayowapata wengine kwako inakuwa tofauti, unatenganishwa nao, wewe unakuwa ni wa tofauti. Angalia, asema yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Maana yake ni kwamba mateso yapo, maovu yapo na yanaogusa wengine. Asema lakini yeye atakutenga na mateso sita. Asema naam, hata katika saba, hata katika maovu saba hakuna uovu utakao kugusa. Angalia mstari wa 20. Anasema wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Mtu fulani sema amen.
Amen. Amen.
Na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Amen.
Sema swala langu ni tofauti.
Swala langu ni
Mstari wa 21, angalia. Anasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Amen.
You are very different. Too different. You are too different to be touched. Too different to be grouped together.
Amen.
Anasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Angalia mstari wa 22, verse 22. Anasema wewe utayacheka maangamizo na njaa. Mtu fulani mahali hapa, Mungu anakuepusha na njaa.
Amen.
Anasema wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Hutawaogopa, manake wewe na wao mtakuwa sawa tu. Unajua maana ya wanyama wakali wa nchi? Watu ambao wana sauti juu ya nchi, watu ambao wana uwezo wa kusema kwamba nakupoteza na ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kutishwa, fahamu ulicho nacho. Mtu akikwambia nitakupoteza, mwambie na yeye pia na mimi nitakupoteza. Sikiliza my friend. Adui anapopiga risasi moja, wewe piga risasi mbili. Akikwambia nitakuonyesha, mwambie mimi nitakuonyesha. Mimi pia nitakuonyesha. Why? Anasema kwamba wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Hutawaogopa.
Angalia mstari wa 23 tafadhali. Anasema kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Huyu mtu anayeambiwa hapa ni wewe na mimi. Anasema nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Maana watu wakubwa wakubwa wale wa nchi watakufahamu, watakuelewa na mtakuwa level moja, hamtaogopana. Nimekuja kumwambia mtu fulani asubuhi leo, kipindi cha kuogopa watu kimeisha. Kipindi cha kujiona duni kimeisha. Kipindi cha kujiona kwamba huna lolote kimeisha. Ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, wewe utaokoa kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Kuepushwa maanake ni kutenganishwa na wanaoyapitia wengine. Maanake ni kwamba Mungu anaweza akakutenga na hasara, anaweza akakutenga na ubaya, anaweza akakutenga na mambo yanayotokea ambayo ni ya kawaida katika nchi. Mungu anaweza akakutenga na utafichwa na mateso ya njaa, utafichwa, maana utatengwa. Ninakuombea utatengwa majira haya katika jina la Yesu. Na maeneo gani ambayo Mungu huwa anatuepusha? Maeneo gani ambayo unatakiwa utarajie kuepushwa? Namba moja, Mungu huwa anakuepusha wewe kama wewe. Mungu huwa anakuepusha wewe, yani wewe na familia yako, you and your household. God can exempt you and your family. Maana kwamba kinachotokea kwenye familia zingine ambacho ni cha kawaida kwao hakiruhusiwi kutokea kwako. Sema kinachotokea kwa watu wengine ambacho ni cha kawaida kwao hakipaswi kutokea kwangu.
Kinachotokea kwa ambacho ni cha kawaida kwao hakipaswi kutokea kwako.
Maanake nini? Maanake ni kwamba wewe ambaye unaliita jina la Bwana, na maandiko yanatuambia watakaoliita jina la Bwana wataokolewa, wataepushwa. Wewe na watoto wako ambao mnaliita jina la Bwana hampaswi kuangamizwa na wengine ambao wanamchukulia Mungu kikawaida. So wewe na familia mnapaswa kuepushwa na chochote kinachotokea. Maana kwamba watoto wako wanatakiwa wawe ni watu wasioguswa, watu walioepushwa. Namba mbili, nini maeneo ambayo Mungu anaweza kukuepusha? Namba mbili, Mungu anakuepusha wewe na mali zako. Anakuepusha wewe na mali zako. Yaani chochote ambacho unacho hakitakiwi kuibiwa ibiwa hovyo. Yaani chochote ambacho ni chako kinapaswa kuepushwa pia. Kinapaswa kuwekewa alama ya kuepushwa. Maana nini, my friend? Maana ni kwamba usitegemee vitu vyako kupotea na kuharibika kiholela. Kama Mungu anatuepusha, you and your properties must be exempted. Na ndio maana unaponunua vitu, unaponunua simu, unaponunua nguo, ombea nguo yako, ombea vitu vyako. Mimi na kawaida ya kuwekaga wakfu vitu. Tunapopata kitu fulani, tunapata kamera, tutaizungumzia maneno, tutaitamkia neno. Unaingia kwenye nyumba mpya, itamkia maneno, iweke wakfu. Iweke wakfu nyumba yako. Mara kwa mara weka wakfu chumba chako. Sawa? Weka wakfu vyeti vyako. Weka wakfu picha zako, kwamba Baba, picha yangu mahali popote itakapokwenda itavuta kibali. Na iweka wakfu sura yangu. Na iweka wakfu uso wangu. Na weka wakfu macho yangu. Mahali popote macho yangu atakapokwenda yataona vitu vya thamani. Mahali popote nitakapoonekana nitaonekana kwa kibali. Na weka wakfu maisha yangu. Now, unapojiweka wakfu, maanake ni kwamba umejiwekea alama ya kuepushwa. Umekuja mwaka wa kwanza chuoni, unalala kwenye chumba ambacho, kwenye kitanda ambacho wengine walifanyia uovu, chumba ambacho mwingine alifia kwenye hicho kitanda. My friend, spirits huwa zinasafiri. Sawa? Roho huwa zinasafiri. Na ndio maana unashangaa unalala kwenye kitanda afu unaanza kuwa na matabia ya ajabu. Mpaka unajishangaa, hivi huyu ni mimi au mtu mwingine? Mbona sikuwa hivi? Nini kimetokea? Umelalia kitanda cha uovu. Spirits zinasafirigi. Bwana Yesu asifiwe. Roho huwa zinasafiri. Maandiko yanatuambia kuna mahali ambako Ibrahim alipaweka wakfu, na miaka zaidi ya 200 iliyokuja Maandiko yanatuambia Yakobo alipita mahali pale pale alipolala usiku. Maandiko yanasema akaona ngazi imewekwa kutoka mbinguni kuja chini, na usiku akaota maono, akaona malaika akipanda na kushuka. Akasema bila shaka hapo mahali pana Mungu. Nini kilitokea? Ibrahim aliweka hema pale. Ibrahim aliweka madhabahu ya kuteketezwa pale. Na Yakobo akamwekea Mungu agano kwamba kama nitaenda kwa amani, utanipatia chakula nile na maji ninywe na nguo nivae, na hakika nitarudi na mahali hapa nitajenga nyumba ya Mungu, na mahali hapa nitakutolea zaka ya kile utakachonipatia. Maandiko yanatuambia akaenda, aliporudi pale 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 pale, sio mahali pengine, ndipo aliposhindana na malaika. The same place. Spirits can transfer from one generation to the another, to the other. Roho zinaweza zikasafiri, na roho huwa zinatafuta maficho kujifichia, mahali pa kwenda. Na ndio maana unaingia kwenye ofisi mpya, my friend, usiingie kiolela. Umepewa kiti ambacho mwingine amekumbwa na tuma na amefukuzwa kazi, usikalie hicho kiti kiolela. Tangaza siku kadhaa za maombi. Nenda hapo usiku, kakeshe kwenye ofisi, rabakalaya shanda makata rabababa, vua viatu, kanyaga kwenye ofisi. My friend, usiwe mrithi wa mabaya ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So jifunze kujiwekea. Umenunua kiwanja, hicho kiwanja hujui dunia imeumbwa lini, my friend, hii dunia eh? Na hujui kwamba hicho kiwanja kimekwisha milikiwa na watu wangapi, na ujue kwa nini mpaka leo hicho kiwanja hakijajengwa. Na ndio maana unashangaa kila unapopata hela kwenda kupeleka matofali inaishia kwenye nguo, inaishia kwenye mkoba. So mwisho wa siku una mkoba ambao ungeweza kuwa tofali za kujenga nyumba nzima. Ndio unashangaa ukipata tu hela kuna vitu vinainuka. Haujawahi kuona siku ukipata hela ndio ndugu anakupigia simu, anakueleza matatizo yake yote, anasema sikuwahi kuambia tu, lakini kuambia tu ukweli na matatizo haya. Na ukimsikiliza unajikuta tu kwamba unaingiza mfukoni na kutumia dakika mbili zijazo. Nasema nini asubuhi ya leo? Jifunze kuweka wakfu, gari lako liwekee alama. Kila ulicho nacho Mungu akiepushe na majanga. Kila ulicho nacho Mungu akiepushe na mateso. Manake nini, my friend? Manake ni kwamba gari lako alipaswi kutendewa iana. Kwenye kitabu cha Zaburi 105 anasema walipotoka toka taifa mpaka taifa lingine, walipokuwa wanasafiri, Mungu hakuruhusu watu wawafanyie iana. Anasema hata wafalme aliwapiga kwa ajili yao, akisema msiwaguse wapakwa mafuta wangu, wala msiwatendee iana nabii zangu. Maana ni kwamba hata vyanzo vyako vya usafiri, your means of transport can be exempted, vinaweza vikaepushwa. Utakiwi kufanya kazi isiyo na faida. Vitu vyako havitaki kuharibiwa hovyo. Na ndio maana anything you want exempted, you must put a mark of exemption. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo natangaza mali zangu zikaepushe, mali zangu zikaepushe, watu wangu wakaepushe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo natangaza mali zangu zikaepushwe, mali zangu zikaepushwe, watu wangu wakaepushwe katika jina la Yesu.
Namba tatu, nini Mungu anaweza kukuepusha navyo? Namba tatu, Mungu huepusha pia makazi yako. Mungu anaepusha pia makazi yako. Mungu anaepusha mahali unapokaa. Mahali popote ulipo, hapo pameepushwa. Wewe ukiepushwa, Mungu pia anaepusha nyumba yako. Haijalishi nyumba yako iko wapi, haijalishi chumba chako kiko wapi, maadamu wewe uko pale, hiyo nyumba hapo mahali pameepushwa. God can exempt your habitations, nyumba yako, makazi yako. Asema na makazi yako yatakuwa salama. Mungu ana uwezo wa kuepusha nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu mahali popote ambapo wewe ulipo ni balozi la mbinguni. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5:20, anasema kwamba ninyi ni mabalozi wa Kristo. You are the ambassadors of Christ. Kwa hiyo kila mahali ulipo ni ubalozi wa Mungu. So kama ni mahali ulipo ni balozi, Panatakiwa kuepushwa. Kwa nini? Kwa sababu mashambulizi yoyote yanayoendelea katika ubalozi ni mashambulizi dhidi ya nchi yenye ile ubalozi. We are the ambassadors of Christ. Simama kwa miguu tafadhali. Stand up on your feet. Simama kwa miguu tafadhali. Sema, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Sema tena, mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Hivyo sipaswi kuonewa.
Hivyo sipaswi kuonewa.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Na ninapoishi ni balozi la Mungu.
Na ninapoishi ni balozi wa
Ninapoishi ni ubalozini.
Ninapoishi ni
Kwa chochote kinachoangamiza balozi zingine hakipaswi kuniangamiza mimi.
Kwa hiyo chochote Hakipaswi kuniangamiza.
Maana mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni mwakilishi wa Mungu.
Mimi ni mwakilishi wa
Mimi ni balozi wa Kristo.
Balozi wa
Na inua sauti yako, tangaza kwa kujiamini asubuhi ya leo. Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi Mimi ni Mimi ni Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo. Mimi ni balozi wa Kristo. Lift up your voice and begin to pray. Decree shatamando. Sapa papalia. Chumba changu ni ubalozini.
Changu ni ubalozini.
Mimi ni balozi la Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Mimi ni ubalozi wa Kristo.
Mimi ni balozi wa Kristo.
Ripa shantaba. Sipaswi kuangamizwa.
Sipaswi kuangamizwa.
Sipaswi kuteseka Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sipaswi kuteseka. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana wa mabwana.
Asante Bwana wa mabwana.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Pigia Bwana makofi mengi na tukale pamoja nao. Moja sifa ya balozi, balozi ni kati ya watu makini sana. Ni aibu kwa balozi kulala mkutanoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema sisi ni mabalozi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria za kimataifa zinasema shambulizi lolote dhidi ya ubalozi ni shambulizi dhidi ya nchi ambao hilo balozi linawakilisha. Na ndio maana haijalishi nchi na fujo kiasi gani, utasikia jiwe limerushwa ubalozini. Why? Kwa sababu kwenye ubalozi ule pana nguvu ya kuepushwa. The power of exemption. Wewe ni balozi wa Kristo. Na kama balozi wa Kristo, hata gari lako ni ubalozini. Na siku moja babangu wa Askofu Oyedepo alipewa taarifa kwamba binamu yake amepata ukichaa na wamesumbuka naye wiki nzima, anachuruzika tu mate mdomoni, kula hali. Na alipofika Askofu Oyedepo alipofika nyumbani, alienda kuwatembelea kijijini. Alipofika akawaambia shida ni nini? Wakamwambia kwamba ndugu yako amepata ukichaa. Akawaambia kwamba tafadhali naombeni mkamuingize kwenye gari langu, afu nione shetani atakayeweza kuingia naye kwenye gari langu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu alifahamu ya kwamba gari lake ni ubalozi. Gari la balozi haliruhusiwi kupigwa risasi. Gari la balozi haruhusiwi kuingia mtu wa ovyo ovyo. Alipoingizwa kwenye gari na alipotolewa, kwa wiki nzima alikuwa mtambui mtu, lakini alipoingizwa kwenye gari na alipotolewa akasema, binamu umefika hapa. Maana ni kwamba ukichaa ulipotea mara moja. Akamuuliza, nasikia kwamba ulikuwa ni kichaa. Akasema hapana, achana na hawa watu bwana, kuna kitu kilinipitia na sasa najisikia njaa. Alikuwa hali hanywi, mate anamtoka, ukichaa umempanda. Lakini baada ya kuingizwa ubalozini, sikiliza my friend, kama unakimbizwa, kama kuna watu wanakutafuta, kama kuna watu wasiojulikana wanakutafuta na wanakufukuzia, ukikimbilia ubalozini hawaingii ubalozini hiyo. Sawa? Hawaingii ubalozini. Haijalishi hilo lipepo lina ukichaa kiasi gani, ubalozini haliingii. Wewe ni balozi, makazi yako ni ubalozini, chumba chako hicho kimoja ni ubalozini. Manake ni kwamba mambo ya ovyo ovyo hayapaswi kuingia. 2013, I think 12, 13, nilikuwa natumika Geita. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa na mtu ambaye ameenda shule, binti mmoja akapata kama vile ukichaa hivi. Na nikapigiwa simu, baba, mtoto wangu amepata kama ukichaa. Na kipindi hichi nilikuwa nimesikiza huu ushuhuda wa Askofu Oyedepo. Nikamwambia mlete nyumbani kwangu. Alivyoletwa nyumbani mimi sikumuombea. Nikamwambia wamuingize kwenye moja ya vyumba vya watoto alale.
Wakamfungia. Baada ya lisali moja hivi akaamka mzima. Why? Nyumba yangu ni ubalozi wa mbingu. Nyumba yangu ni mahali ambapo malaika wa Mungu anapalinda. Ukifahamu kwamba ni balozi, maana ni kwamba lazima udae kwa kuepushwa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuchanganywa kwenye kapu moja.
Jina la Yesu. Nakataa kuchanganywa kwenye kapu moja.
Mimi nina utofauti, nina ubalozi ndani yangu.
Mimi na utofauti, nina ubalozi ndani yangu.
Mimi ni balozi wa Kristo.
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 Na kuanzia leo, kwa mamlaka jina la Yesu, nitaishi kwa utofauti.
Na kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Nitaishi kwa utofauti katika jina la Yesu.
nitaishi kwa utofauti katika jina la Yesu.
Nitaishi kwa utofauti katika jina la Yesu Kristo.
Nitaishi kwa utofauti katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anakuepusha na anayaepusha pia makazi yako, kwa sababu makazi yako ni ubalozi wa Mungu. So kila mashambulizi nyumbani kwako ni mashambulizi dhidi ya Mungu. Na ndio maana my friend, ukibeba ufahamu huu, mtu yoyote ambaye analala nyumbani kwako hapaswi kupata mauzauza kama anayepata nyumbani kwake. Kwa nini? Ameingia mazingira tofauti. Ameingia mazingira tofauti. Na ndio maana kama Mkristo unalifahamu hili, mara kwa mara iombee nyumba yako. Mara kwa mara anoint vyumba vyako. Mara kwa mara unapoiombea nyumba yako, unachomwambia Mungu, Mungu kumbuka, hili ni balozi lako, hili ni balozi la ufalme, hapa ni nyumbani kwako. Kwa hiyo maovu hayapaswi kuingia mahali hapa. Maana nini? Maana ni kwamba mapepo yanaruhusiwa kuvamia kila mahali kwenye mtaa wako. Nguvu za giza zinaruhusiwa kushambulia watu wengine, lakini haziruhusiwi kukushambulia wewe. Sema kwa jina la Yesu, siruhusiwi kushambuliwa kama wengine wanavyoshambuliwa.
Kwa jina la Yesu. Siruhusiwi kushambuliwa kama wengine wanavyoshambuliwa.
Siruhusiwi kushambuliwa kama wengine wanavyoshambuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Siruhusiwi kushambuliwa kama wengine wanavyoshambuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Now, nini nifanye niweze kuepusha? Namba moja, ujue sana wokovu wako na ujua sana haki zako kwenye wokovu. Mjue Mungu ili uwe na amani. Na asema ndipo mema atakapokujua. Mjue sana Mungu. Kitabu cha Danieli 11:32 anasema na watu wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, shiriki kichakula cha ufalme. Mbingu ina chakula chake, na chakula chake ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Anasema sitakula tena mzao wa mzabibu mpaka nitakapokula katika ufalme wa Baba yangu. Mbingu ina chakula chake. Ndio maana malaika walipokuja kumletea Elia chakula, maandiko yanasema kwamba walimletea chakula cha mbinguni, mkate ambao umeokwa tayari. Waliutoa wapi? Waliutoa kwenye bekari ya mbingu. Mbinguni kuna chakula. Na maandiko yanatuambia Elia akaenda katika nguvu ya kile chakula usiku na mchana siku 40. Maana kumbe kile chakula kikuwa cha kawaida. Kile chakula kilimtofautisha. Kile chakula kilimpatia uwezo. Na tuna meza Bwana asubuhi ya leo ambayo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura 6, asema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Maana ni kwamba kama vile Baba aliyenituma mimi yu hai ndani yangu, asema kadhalika mwenye kuula mwili wangu atakuwa hai kwa mimi. Angalia kitabu mstari wa 54 Yohana sura 6, asema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Meza ya Bwana ni chakula cha kutofautishwa. Anayekula mwili wa Yesu mara kwa mara, huyo mtu anakuwa tofauti na wengine, anakuwa different from the rest, stronger than the rest.
Ni mtu ambaye macho yake yametengenezwa kuliko wengine. Maandiko anasema kwamba akaumega mkate akawapa. Mara hiyo hiyo macho yao yakafunguliwa na wakamtambua. Macho yao yakafunguliwa. Meza ya Bwana ni chakula kinachoshughulika na macho yako.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi unasoma na masomo yako yamekuwa magumu, akili imekuwa nzito. Meza ya Bwana ni dawa. Mwambie jirani yako, meza ya Bwana ni dawa.
Meza ya Bwana ni dawa.
Unaposhiriki meza ya Bwana, akili inauishwa, ufahamu unauishwa, uwezo wako wa kufikiria unauishwa.
Akili na
Anasema kwamba akawapatia mkate wakala. Anasema kwamba na yakafunguka macho yao na wakamtambua, wakamtambua. So macho yako ya rohoni yanafunuliwa pale unapokula meza ya Bwana, pale unapoula mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Now, angalia my friend, maandiko yanatuambia uhai wa mtu upo kwenye damu yake. Yesu Kristo uhai wake upo kwenye damu. Na tunapokunywa damu yake tunakuwa wamoja na yeye, tunakuwa washirika pamoja na yeye. Maana ni kwamba kilichomtofautisha yeye kinaanza kutofautisha sisi.
Amen.
Sikiliza hili my friend, meza ya Bwana ni chakula cha mbinguni, ni chakula cha mbinguni. Maandiko yanasema wali wote, asema akawalisha chakula cha mbinguni na wakashiba chakula cha malaika. So they ate the angels' food, chakula cha mbinguni. So unaposhiriki meza ya Bwana unaanza kutofautishwa, unaanza kuwa mtu tofauti. Mwili wako unakuwa imara, akili yako inakuwa imara, uwezo wako wa kufikiri unakuwa imara. Na angalia, hebu tumalize kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49, angalia mstari wa 11. Anasema atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake yatakuwa mekundu, mavazi yake yatakuwa kama damu ya zabibu. Anasema macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kama maziwa. Maana ni kwamba there's what you eat that can affect your eyes, affect your teeth, affect your mind. Unachokula ndicho kinachoamua maisha yako. You are what you eat. Mwambie jirani yako, you are what you eat.
You are what you eat.
Mwambie jirani yako, uko vile unavyokula.
Uko vile
Unachokula kinaamua vile ulivyo.
unachokula kinaamua vile ulivyo.
Ukila chakula cha mbinguni utaanza kubehave kama watu wa mbinguni.
Kula chakula cha utaanza kubehave kama watu.
Ukila chakula cha mbinguni utaanza kuwa na mawazo kama ya watu wa mbinguni.
Kila chakula cha kuwa na mawazo ya watu wa mbinguni.
Ukila chakula cha malaika utaanza kutenda kama malaika.
Kila chakula cha malaika utaanza kutenda kama malaika.
Ukila chakula cha malaika utaanza kuwa na nguvu kama malaika.
Kila chakula cha utakuwa na nguvu kama malaika.
Kwa nini? Kwa sababu uhai upo kwenye vyakula tunavyokula. You are what you eat.